Wao wa kwanza.
Parapanda ya kwanza ikishalia,
Bwana ataketi kitini pake, waliompokea Yesu Bwana wao watakuwa wao wa kwanza.
Je, mimi
Je, mimi nawe tutakuwa wapi atakapowaita wote?
Wote njooni,
Ni wakati wetu wa kujipima, tusije kutolewa nje.
Je, mimi
Je, mimi nawe tutakuwa wapi atakapowaita wote?
Wote njooni,
Ni wakati wetu wa kujipima, tusije kutolewa nje.
Parapanda ya pili ikishalia,
Bwana ataketi kitini pake, wasiompokea Yesu Bwana wao watakuwa wao wa mwisho.
Parapanda ya pili ikishalia,
Bwana ataketi kitini pake, wasiompokea Yesu Bwana wao watakuwa wao wa mwisho.
Je, mimi
Je, mimi nawe tutakuwa wapi atakapowaita wote?
Wote njooni,
Ni wakati wetu wa kujipima, tusije kutolewa nje.
Je, mimi
Je, mimi nawe tutakuwa wapi atakapowaita wote?
Wote njooni,
Ni wakati wetu wa kujipima, tusije kutolewa nje.
Wote
Shangwe, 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 shangwe.
Yote ni
Yote ni yako, ni yako, ni yako. Yote ni yako.
Pigeni makofi kwa Yesu.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe.
Wewe Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Everything double, double. Kila kitu mara mbili. Kila kitu mara mbili. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Kila kitu mara mbili. Kila kitu mara mbili. Kila kitu double, double. Everything double, double. Imba makofi na vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ningependa wote tukasimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza. Watupenda, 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 e Mwokozi, watupenda, e Mwokozi, watupenda. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi, unaweza.
Wabariki, wabariki, wabariki Mwokozi, wabariki Mwokozi, Baba wabariki Bwana Yesu. Yahweh. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Hey Bwana Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Ni kweli kabisa Jehova, tunakuja mbele zako. Tazama Bwana, katika mchana mwingine wa leo ambao Bwana umetupa tena neema, umetupa kibali, umetupa uweza, umetupa nguvu, umetupa mamlaka yako na utukufu wako. Tazama Bwana, niko mahali hapa, naitiisha serikali.
Yako mahali hapa, mapenzi yako Baba akaweko mahali hapa. Nanyamazisha mapenzi yangu binafsi, nanyamazisha fikra zangu binafsi, naruhusu fikra zako na mapenzi yako Bwana akapata kusimama mahali hapa. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, asante Bwana Yesu kwa ukuu wako, asante Bwana Yesu kwa fadhili zako, kwa neema yako na kwa kibali chako. Nami Bwana na kuinua, nami Baba na kutukuza. Asante Bwana kwa sababu unafanya, asante Bwana kwa sababu unatenda. Sifa na utukufu ni kwako Jehova. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una amani, punga mkono kwa Yesu. Ya mimi binafsi namshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali kuwepo hapa. Nimekwambia baada ya miaka 13, 14 kuisha, leo tena nimepata kibali kuwepo hapa tena. Wakati huo sisi tulikuwa tunaita ABK. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namshukuru Mungu kwa kibali hicho, namshukuru Mungu kwa neema hiyo ya mpaka sisi tuko hapa. Amina. Basi kama una daftari yako au Biblia yako, wangapi kwanza shule mmekuja na Biblia? Una Biblia yako, inyoshe juu Biblia. Mbona mikono ilikuwa mingi kuliko Biblia? Au mmeziacha domo? Eh? Na sasa mnaziachaje Biblia domo wakati ni kwenye muda wa kusali? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, kama una daftari yako andika, andika kichwa kinachosema itambue nafasi yako, itambue nafasi yako ukiwa kama mwanafunzi. Itambue nafasi yako mbele za Mungu ukiwa kama mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza kidogo kwa muda mchache, uitambue nafasi yako ukiwa kama mwanafunzi. Nafasi yako ipi? Wewe kama ukiwa mwanafunzi mbele za Mungu unakuwaje? Au wewe kama mwanafunzi unatakiwa utembeaje mbele za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachoelewa ya kwamba, nakumbuka sisi wakati tunaingia form 1 au tunaanza sekondari, mimi nimeanzia sekondari Kapibuka sekondari, tulikuwaga tuna debate ya kwanza ile ya welcome form 1 ya kwamba education is better than what? Money. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwamba nafasi ya elimu katika maisha ya mwanafunzi na nafasi ya mwanafunzi kwenye hela. Sio tumeelewana kwamba tunaangaliaga tukagundua kabisa kwamba hela ni kikwazo cha mtu kwenye elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hatuji shule kusoma? Tunakuja shule kupata maarifa ambayo ndani ya hayo maarifa yatakuwezesha uyatumie katika jamii unayoiendea. Maana yake hawa mnaowaona, huyu bibi yenu hapa, na yeye kuna wakati alikuwa ni nani? Ni mwanafunzi. Tunakwenda sawa sawa? Alikuwa ni nani? Ni mwanafunzi. Mimi hapa nilikuwa mwanafunzi, na leo hapo Mwasibu naye alikuwa ni nani? Mwanafunzi. Na wewe leo ni nani? Ni mwanafunzi. Kwa lazima uielewe nafasi yako ni ipi mbele za Mungu ukiwa mwanafunzi. Maana yake nini? Utakapoielewa nafasi yako mbele za Mungu na nafasi yako unayotakiwa kutembea, maana yake ya kwamba kila hatua utakayoipiga au kila pumzi utakayoivuta au kila dakika na kila sekunde na kila saa utakayokuwa Mungu amekupa nafasi ya kupumua, maana yake kila muda utautumia kwa wakati ulio nini Sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tunaelewana vizuri hapo? Kila dakika, kila sekunde utaitumia kwa kila jambo lililo sahihi kwenye maisha yako. Maana yake nini? Kinachofanya watu wasifanikiwe sio kwamba Mungu hakuandalia mafanikio. Swala la mafanikio na swala la kutokufanikiwa, kila mwanafunzi aliyoko hapa leo, kila mwanafunzi tuliyoko naye hapa leo, simenielewa? Hilo swala la kufanikiwa unatembea nalo, kutokufanikiwa unatembea nalo. Yaani kwa lugha nyingine, unatembea na division 1 na unatembea na division 0. Kwa nini? Kama usipoielewa nafasi yako, wewe ni nani? Sio, kuna wakati mtu anaweza kafanya kosa, mwalimu anakuuliza who are you? Kwa haraka haraka mtu anaweza kajiuliza akasema ameniuliza mimi jina langu nani? Maana yake hilo swali kwa lugha nyingine, hatujataka kujua wewe ni nani. Who are you inamaanisha kwamba nafasi yako wewe ni ipi? Ukishaelewa nafasi yako wewe ni ipi, utaelewa kwamba nafasi yangu mimi hapa nilipo, mimi ni nani? Ni mwanafunzi. Simenielewa? Nimeacha nyumbani kwetu, nimeondoka, nimekuja shule kusoma. Na kama nimekuja shule kusoma, ninapokuwa nikiwa niko shule, kuna mambo mawili panakuwa yafanyike. Jambo la kwanza, lazima nielewe ya kwamba nipo hapa shule kusoma. Lakini jambo la pili, uelewe ya kwamba uko shule, je, Mungu ana nafasi gani ukiwa shuleni? Nisikilize, kila aliyefanikiwa alifanikiwa akiwa anazingatia mambo mangapi? Maana yake haya mambo mawili yanatembea sambamba. Maana yake swala la kujua uko shule, swala la kujua umekuja kusoma ni la msingi sana, ambalo hilo litakupa nafasi ya kupanga muda wako, ya kupanga timetable yako. Lakini jambo la pili, itakupa nafasi ya kwamba kuelewa nafasi ya Mungu ukiwa wapi? Shuleni. Sasa watu tulio wengi tunaweza tukajua nafasi ya sisi kuwepo shuleni, ila tusielewe nafasi ya Mungu kuwepo wapi. Sio hapo tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa nini nasema lazima uelewe nafasi ya Mungu unapokuwepo hapa? Kwa sababu leo Mungu amekupa nafasi kwa wazazi wako kukuleta kwenye private school. Tunakwenda sawa sawa? Ila kuna watu wengine Mungu hakuwapa nafasi ya kuwaleta private, wamebaki wapi? Government. Tunakwenda sawa sawa? Maana yake nini? Hii nafasi ulionayo sio kwa sababu ya baba amekuleta, hapana. Ni nafasi ya Mungu aliyempatia baba yako ili akufanikishe. Na ndio maana kuna watu wanatafuta wanapata, na wengine wanatafuta wafanyaje? Hawapati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fungua kitabu cha Danieli ili uione nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Kitabu ni cha nabii Danieli, ile sura ya kwanza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kuanzia kifungu cha 10 mpaka cha 15 na 17. Tuanze kifungu cha 10. Maandiko anasema, mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme, aliagiza ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana elimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtaatilisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amewekwa juu ya Danieli na Hanania Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Tuishie hapo kidogo, hapo tutashuka tutasoma. Tumesema leo tunajifundisha kuijua nafasi yako mbele za Mungu ukiwa kama nani? Mwanafunzi. Hichi kitabu cha Danieli, hii sura ya kwanza kinazungumzia kwa habari ya wanafunzi. Mwambie mwenzako wanafunzi. Kulikuwa kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadreza. Huyu mfalme alipopewa ufalme akatengeneza serikali yake. Tunakwenda sawa sawa. Alipotengeneza serikali yake, wale watu waliokuwepo katika serikali ya mfalme Nebukadreza wakawa hawafanyi sawasawa na mfalme anavyofanyaje, anavyotaka iwe. Mfalme Nebukadreza akagundua moja kwa moja ya kwamba hawa watu niliowachagua kuwa manaibu, niliowachagua kuwa wakuu wa mikoa, niliowachagua kuwa waandishi, niliochagua kuwa mawaziri, niliochagua kuwa mabawabu, hawana nini? Hawana elimu. Hawana nini? Elimu. Kwa hiyo akajikuta vitu vingi sana anakwama, na alipogundua vitu vingi sana vinakwama, akasema mimi binafsi nitaandaa watu watakaojifundisha elimu ili waje wasimame katika ufalme. Mfalme Nebukadreza akasema watafutwe vijana 200. Vijana wangapi? 200 wawekwe katika eneo la mfalme wajifunze elimu ya Wakalidayo. Elimu ya watu gani? Ya Wakalidayo. Hawa Wakalidayo walikuwa ndio watu wenye sifa sana duniani, walikuwa ni watu wenye utambuzi, walikuwa ni watu wenye kubuni. Hawa Wakalidayo ndio kile kizazi kwenye kitabu cha Mwanzo kilichopatikana kwa Hamu, ambaye akatuletea mtu mmoja anaitwa Nimrod. Huyu jamaa alikuwa na ushawishi, akatengeneza nini? Mnara. Tunakuwa sawa sawa. Kwa wale watu walikuwa na utambuzi, kwa akasema nitafutie hao vijana wajifundishe elimu ya Wakalidayo ili niwaweke juu ya nini? Ya ufalme. Kwa walipochaguliwa wale vijana, katika wale vijana wakawepo miongoni mwao vijana wangapi? Wanne, ambao kijana wa kwanza alikuwa ni Danieli, kijana wa pili alikuwa Meshaki, alikuwa Shadrach, alikuwa nani na Abednego. Kwa katika hao vijana wangapi? 200. Walipoingia pale, mfalme akaagiza hao vijana wajifunze, wapewe chakula ambacho mfalme anafanyaje, anachokula. Yaani chakula kitakachoandaliwa leo mfalme, kama ni pilau nyama, basi na wale vijana wapewe pilau nini? Sio leo. Wale vijana wanne wakamuita mkuu wa matoashi, maana yake mkuu anayepika chakula, anayewaandalia kile chakula, sio nielewa, msimamizi. Akawaambia hivi, tunaomba tuzungumze na wewe. Akasema mnasemaje? Akasema hivi, sisi hatuko tayari kula chakula cha nani? Cha mfalme. Sisi tuko tayari tule mtama. Kwa nini? Kwa maji. Alipozungumza anatamani kula mtama kwa maji. Huu mstari wa 10 tuliposoma hapa, yule mkuu wa matowashi akawaambia hivi, ninyi mnataka mfalme akisikia hii habari aniue, kwa sababu hiki chakula mnachopewa ninyi ndicho chakula ambacho mfalme anachokula. Kwa nikibadilisha chakula nikawapeni mtama usiokuwa na siagi, usiokuwa na asali, usiokuwa na nyama, usiokuwa na maziwa, usiokuwa na sharubati, maana yake mnahatarisha maisha yangu. Danieli akamwambia hivi, Sisi tunaomba jambo moja tu, hilo jambo ni hili: utupe mtama na maji, utupime kwa muda wa siku ngapi? Siku 7. Tukiwa dhaifu mbele zako, basi tuendelee na menyu ya nani? Ya mfalme. Tuendelee na menyu ya nani? Ya mfalme. Na kama itakuwa hivyo, basi yule mkuu wa matowashi akawakubalia. Kwa hiyo walipokuwa wakiingia darasani, walipokuwa wakiingia kusoma, ikifika muda wa kwenda kula chakula, wengine wanakwenda kula chakula kizuri, wengine wanakubali kula mtama kwa nini? Kwa maji. Wakala mtama kwa maji siku ya kwanza, wakala mtama kwa maji siku ya ngapi? Siku ya pili. Ilipotimia wiki, walipopelekwa kwa mfalme, Biblia inasema hivi, waliokula kuku za mfalme wanasema kwamba walikuwa zoofu, walikuwa hawaeleweki, lakini waliokula mtama kwa nini? Kwa maji. Biblia inasema kwamba walinawiri kuliko waliokula nini? Waliokuku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Danieli na wenzake watatu wanakataa kula chakula cha mfalme? Jambo ni moja ambalo unatakiwa kulijua, unaotakiwa kulitembea nalo, ya kwamba unaielewa nafasi yako, unaielewa nafasi ya Mungu ukiwa kama nani? Kama mwanafunzi. Wale vijana 196 hawakuielewa hiyo nafasi. Nisikilize, kuna maisha ukianza kuyaruhusu kuyaishi leo, uwe na uhakika ya kwamba kwenye academic performance lazima utafanyaje? Utashuka. Mwambie mwenzako utashuka. Ili usiweze kushuka, ili uendelee kupanda, lazima ukubali leo utembee sawasawa na kina Danieli walivyotembea, ya kwamba hawakubali kula raha, walikubali kula mtama. Kwa nini? Kwa maji. Nisikilizeni, usipokubali kula mtama kwa maji, usipokubali kujimimina mbele za Bwana, uwe na uhakika kwamba kuna mahali utafanyaje? Utakwama. Hawa jamaa waliendelea kula raha, hawa jamaa waliendelea kupanda maisha, wanasoma wakiwa wanalipwa, wanasoma wakiwa wanafanyaje? Wanapewa chakula kizuri. Ukiwa olevo na ilevo, huwezi kuelewa hichi ninachokufundisha, ila kwa wanafunzi waliofika vyuo, sio nielewa, kule vyuo watu wanatangaza vizuri tu, yaani kuzungusha sifuri. Hata kama form 1, hata kama form 4 aliondoka na 1 ya 7, form 6 akapata 1 ya 3. Chuo kikuu kupata sifuri ni jambo rahisi. Kwa nini? Kule unakuwa na uhuru wote, sio nielewa. Unasoma huku kila baada ya miezi miwili unakuja 700,000 mfukoni, hiyo ni bumi yako. Na ndio maana kule maasi ni mengi, uchafu ni mwingi. Kwa nini kinatokea ambacho naona tu kwamba hawaonyeshi kwamba dada alifeli au kaka alifeli, kwa sababu wana ile nafasi ya kurudia mitihani. Sio, umeelewa? Wana nafasi ya kurudia nini, ambao sisi huku chini hiyo nafasi hatuna. Kwa hiyo tumia nafasi yako vizuri, jielewe wewe ni nani, ya kwamba wewe ni mwanafunzi. Elewa nafasi ya Mungu mbele. Maana yake soma, mtangulize Mungu wapi? Mbele. Ukisoma peke yako usipomtanguliza Mungu mbele, nisikilizeni watoto, kuna wengine wanasoma wanatanguliza waganga wao wapi? Mbele. Na ndio maana wengine wakina Danieli wakasema sisi tunasoma tunatanguliza Mungu mbele. Maana yake Mungu wetu amesema tupewe mtama kwa nini? Kwa maji. Maana yake nini? Ukikubali kujinyima ukasoma, ukakubali kujinyima usiku usilale, na ukawa kila hatua kabla hujasoma unamtanguliza Mungu mbele, uwe na uhakika kwamba utafanikiwa. Si mnanielewa watoto? Mnanielewa vizuri? Maana yake ukijijua wewe ni nani, maana yake ukampa Mungu nafasi ya kutosha kwenye maisha yako, uwe na uhakika kwamba hakuna wachawi watakao kuchezea, hakuna mtu atakayechukua nafasi yako. Nafasi yako itakuwepo pale pale, kwa sababu shetani akikutafuta kwenye kusoma upo, akikutafuta kwenye kuomba unini upo. Maanake shetani anakosa nafasi. Ukisoma mstari sasa 17, hawa walioijua nafasi yao, mstari wa 17 kitabu cha Danieli ni sura ya kwanza.
Kifungu cha 17 anasema hivi, basi kwa habari ya hao vijana wanne, kwa habari ya hao vijana wangapi? Kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na haki. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto zote. Katika habari za vijana hao wanne, Mungu aliwapa ujuzi katika elimu. Sikiliza, walipoingia kufanya mtihani, waliokula chakula cha mfalme, tumeelewa, wakazungusha, ila waliokula mtama kwa nini? Kwa maji, wakafanikiwa. Mwambie mwenzako akafanikiwa. Kwa hiyo una kila sababu, una kila nafasi, una kila nafasi ya kumpa Mungu nafasi unapokuwa uko shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Una kila sababu ya kumpa Mungu nafasi. Nisikilize, nilikwambia mambo mawili yanatembea pamoja sambamba. Elewa nafasi yako kwamba shule kwa ajili ya kusoma, lakini elewa nafasi ya Mungu ukiwa uko wapi? Shuleni. Ukiwa uko wapi? Shuleni. Kwa nini? Acha kula, acha kuenjoy. Kwenye kitabu cha Methali ile sura ya 6 anasema hivi, ewe mvivu utalala hata lini? Utasinzia hata lini? Anasema bado kusinzia kidogo, bado kukunja miguu kidogo. Anasema hivi, uhitaji wako unakuja kama nani? Kama mnyang'anyi. Unajiwekea ratiba, tasoma kesho. Tasoma wapi? Tasoma kesho. Ikifika kesho asema sasa leo ngoja ipite, ila kesho. Kesho. Sasa kesho unafika unaambiwa ni test. La nini? Test la physics. Tulijua tu physics ni nini? Physics ni nini? Kwa unakosa maarifa. Ukiingia kwenye chumba cha mtihani unapiga nyuzi 90. Unajua? Ukiona nyuzi 90 imekosa unaongeza 30 zinakuwa 120. Yaani 90 unakuwa uko hivi. Ukiona hujaelewa vizuri unageuka kabisa. Maana yake nini? Ulipenda usingizi. Elewa nafasi yako ukiwa shuleni. Elewa nafasi ya Mungu ukiwa shuleni. Nakwambia mdogo wangu ya kwamba lazima utafanikiwa. Utafanikiwa shetani akiwa hataki, unafanikiwa. Utafanikiwa hata kama akiwa anataka. Kwa sababu gani? Wakikutafuta katika elimu upo, wakikutafuta katika Mungu upo. Maana yake wanaoiba fahamu yako, wanaoiba akili yako, nisikilize watoto. Nafasi ya shuleni kuchukua nafasi ya watu. Sikiliza, si kila aliyefeli kwamba alikuwa hajui. Zinachukuliwaje? Ni kwa sababu hakuijua nafasi ya Mungu akiwa wapi. Hawa jamaa walijua nafasi yao, wakasema sisi tutamsikiliza Mungu. Manake tengeneza la ratiba ya kwamba huu ni muda naenda kusoma. Ikifika muda wa kusoma, soma kama hutasoma tena, na ikifika muda wa kusali, sali kama hutasali tena. Manake ukimpa Mungu hiyo nafasi, manake shetani hatapata nafasi kwenye maisha yako. Kwa hata kama kuna watu ambao wanakaa nyumbani kwao wanategemea kwamba kuna mtu atakamata fahamu, utawaambia mtachukua fahamu za wajinga, sio za kwangu. Maanake mimi ninaye Mungu aliyoko ndani yangu. Sio hapo umenielewa vizuri? Sio hapo umenielewa vizuri? Sikiliza, si kila mtu, si kila mtu, si kila mtu anayefeli kwamba hana akili. Akili yuko nazo. Mwambie mwenzako una akili kuliko walimu wanaokufundisha. Au hilo ulijua? Fungua kitabu cha Zaburi ile 119 kifungu cha 99. Anasema nina akili kuliko wakufunzi. Yaani wewe hapo walipo una akili kuliko hata walimu wanaokufundisha. Zaburi 119 kifungu cha 99 kinasema hivi, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu. Simepaona? Tusome wote kwa pamoja. Ninazo akili Kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nafanyaje, ninazo akili kuliko wakufunzi. Manake mkufunzi ni mwalimu. Manake wewe hapo ulipo una akili kumzidi, ili uweze kusimama mahali unapotakiwa kusimama. Sio, nielewa? Lazima uelewe nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, lakini pia lazima uelewe nafasi ya shule kwenye maisha yako. Lazima ujijue kwa nini uko hapa. Lazima ujue ya kwamba Mungu amekupa nafasi ukiwa uko hapa, uko hapa. Maanake kila kitu fanya kwa wakati. Nakumbuka sisi tukiwa tuko Katumbuka Sekondari, nimefika tu pale, niko form 1, nikapewa mwenyekiti wa UKWATA, nikapewa mwenyekiti wa General Christian. Nikiwa niko form 1 mwezi wa 7, nikakaa, ikifika muda wa klabu, naona wengine wanaenda kwenye klabu ya PCM na PCB, wengine wanaenda kwenye klabu ya Roots and Shoots, wengine wanaenda kwenye klabu ya Tuseme. Najua na humu si wamo wa Tuseme. Klabu ya Tuseme hao mwendagi klabu. Wale wa klabu ya Tuseme. Tunyoshe mikono. Hampo. Wale Tuseme, wale wenye matalenti waleti. Wengine wataenda kwenye klabu ya mimi nikakaa, nikatazama, nikamwambia Mungu, nina kila sababu ya kuanzisha kitu hapa. Nikamfuata mkuu wa shule, nikamwambia mkuu wa shule, sikiliza. Hapa naomba nianzishe klabu ya Bible Knowledge. Klabu ya nani? Ya Bible Knowledge. Maana ikifika ule Ijumaa ile saa 3 ile mpaka saa 4 na dakika 40 tunaenda break, tukiwa kwenye klabu. Maana nianzishe klabu ya nini? Ya Bible Knowledge. Akasema itakuwaje? Nikamwambia hivi, uwezo wa kutafuta syllabus ya Bible Knowledge naweza nikafanyaje? Nikaipata. Wewe turuhusu. Akasema ngoja nikaombe mwongozo kwa afisa elimu. Akaenda akatafuta mwongozo, akasema inaruhusiwa. Akaniambia maombi yenu yamekubaliwa. Tukaenda tukaanza kutafuta mchakato wa kutafuta nani? Wa kutafuta syllabus. Tulipotafuta ile syllabus ya Bible Knowledge tukaileta shuleni. Ile siku tunaileta ndio siku ambayo tukapigwa viboko shule, tukapigwa viboko tuko watatu. Mimi, Erasto na mdada mmoja hivi. Kwa nini? Kwa nini tunaleta masuala ya dini? Sio, nielewa? Tukakubali. Na wameme mpaka leo ile Bible Knowledge pale idadi ya wanafunzi wanaofanya mtihani wa Bible wameongezeka. Sio, nielewa? Maana yake nini? Ukielewa nafasi ya Mungu kukuweka katika eneo sahihi. Sikiliza mtoto, Mungu atakufanikisha kila eneo unayoenda. Unaweza ukasema kwamba sawa, ukafanikiwa ukafaulu. Jiulize swali, ni wangapi leo wamefaulu, wamepata magei, wamepata ma GPA ya kutosha na hawana kazi, wako nyumbani. Wewe una ndugu zako mwache nyumbani kwa zaidi ya miaka kadhaa hawana makazi. Si sawa? Lakini ukimpa Mungu nafasi yako, ukimpa Mungu nafasi kwenye maisha yako, maanake anasema anakufundisha yeye. Maanake unapomaliza shule, maanake Mungu amekuandalia kazi yako. Kwa sababu anasema hata ruhusu aibike, hata ruhusu zaulike, na hawavunjagi moyo washikamanifu wake. Kikubwa unapokuwa shuleni, elewa haya mambo mawili. Tumesema jambo la kwanza ni lipi? Mtu mmoja anyoshe mkono. Tumesema jambo la kwanza la kuzingatia ni lipi? Kutambua nafasi yako ya masomo ukiwa shuleni. Jambo la pili,
Kutambua nafasi ya Mungu nikiwa shuleni.
Kutambua nafasi ya Mungu ikiwa wapi? Kwa nini? Kuna watu wengine mnapenda kula bata. Hivi hapa kuna wengine hapo washaanza kuchumbiana, unajua nitakuoa. Mbona baba mmeinua? Hebu tazama tuangaliane kwanza. Sasa kuna mtu ana mchumba wake huko mnamtazama. Wapo. Mbona unageuka kujiamini au na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukitambua nafasi yako, kila kitu utafanya kwa muda. Maana yake utajua hapa ni muda wa kwenda darasani. Hautaenda kulala kwenye bweni. Utakuwa uko wapi?
Si umeelewa? Ya kwamba utatua hapa ndio muda, sio muda wa kubana chooni. Nakwambia hivyo, mimi na mbinu zote za ubanaji, wakati tunasoma tulianzishaga kikundi cha kubana, tukakipa jina kinaitwa KKT. Unajua kirefu chake? Kikosi Kikuu cha Wabanaji Tanzania. Lakini mwisho wa siku mnaenda wapi? Ili ujue kupata zero ni aibu. Hata mbanaji habanaji siku ya mtihani, si unajua? Eh? Tunabanaga siku zote, ila sio siku ya nini? Kwa hiyo ijue nafasi yako, jua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako unapokuwa shuleni. Mpe Mungu nafasi. Unapoingia darasani kusoma, omba. Mwalimu anapoingia darasani kufundisha, akiwa yuko pale anaandaa tarehe yake, anaandika kwamba ni history, anaandika kwamba leo tunajifundisha apartheid policies. Wewe uko ndani unamwambia Bwana, Bwana tazama, namfunika mwalimu fulani na namuunganisha mimi na yeye, atakachokifundisha nikakielewe, atakachokifundisha nikakishike, atakachokifundisha nikakielewe sawa sawa. Na kataa roho. Unakuwa wanafunzi wenzako wanakuona umekaa kimya, lakini roho yako ndani inafanyaje? Inazungumza. Si umeelewa? Ndani yako roho yako inazungumza, moyo wako unazungumza. Manake hata kama kuna uadui wa shetani kuja kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu umeshamsogeza yule mwalimu mbele yako, umeshamsogeza yule mwalimu mbele ya uso wa Bwana, wewe na uhakika ya kwamba akikufundisha jambo hautalisahau.
Amina.
Amen. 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 Sikiliza, kuna jambo jingine walimu wanaweza kaingia darasani, badala ya kukutia moyo na kukuvunja nini? Hakukusudia kukuvunja moyo. Maana yake haukujua nafasi ya Mungu unapokuwa uko wapi? Darasani. Maana yake unaweza ukabadilisha, hata kama alikuwa na hasira, ghafla akaanza kusema, nimewasamehe, nimewasamehe, nimewasamehe. Leo tusome, leo tusome, tufanye revision vizuri. Kitu gani kimefanyika? Kuna katoto kamoja, mwalimu alipoingia akaanza kumsemesha Bwana ya kwamba sinivunje moyo kwa sababu ninazo akili. Si unanielewa? Kwa hata kama mitihani iliyopita umefeli, na kutangazia ya kwamba hautafeli tena kama ukitembea na Amen. Amen. Kama ukitembea na hii ya kwamba Bwana, najua watu wengine. Unajua mimi wakati naingia shuleni walituambia hivi, Mase ni somo gumu. Ni somo nini? Mimi nikajiuliza swali, wanaofaulu hesabu wenyewe wanafundisha. Tunasemaga ni baba mkwe uleti. Wanafaulije? Nakumbuka mtihani wa kwanza form 1 nikakausha 100. Form 2 mtihani wa taifa kwa mkoa wa Kigoma tulifungana, tulikuwa tuko watatu. Mdada mmoja alikuwa yuko Karmeli, mwingine alikuwa Mlole Sekondari, mwingine alikuwa Kichangachuni na mimi Katubuka. Tuligonga wote 100 100. Sio, umeelewa? Kwa nini usikubali ya kwamba nakwambia jambo fulani huwezi? Mwambie shetani mimi naweza. Mwambie mimi hesabu naweza. Mwambie history mimi naweza. Mwambie mimi Kiswahili naweza Bwana. Kiingereza mimi naweza. Amen. Maanake ukitambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, maanake walimu watafanyika baraka kwenye maisha yako, wala hawatakuwa adui. Kwa nini? Anaingia pale anaandaa somo lako, Bwana kana unamsemesha Bwana. Bwana tazama anamwamatanisha. Au unaenda kwenye timetable leo kipindi fulani muda fulani, mwalimu wa somo fulani ameondoka, anakuja somo jingine. Wakati wengine pale wako wanaongea ongea, wewe unafunga kama umesinzia, unamwambia Bwana, najua muda huu hapo mwalimu fulani anaingia. Bwana atakachokuja kukisema, atakachokuja kukifundisha, Bwana nakataa roho ya kusahau, nakataa roho ya kutokuwa makini, nakataa roho ya kutokuelewa kwa jina la Yesu. Utashangaa anakufundisha vitu vinashuka, vitu vinashuka, vitu vinashuka, hausahau hata kimoja. Kitu gani kimefanyika? Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu yupo, amekwambia una akili kuliko walimu. Hivi kwa nini sasa mtu akikwambia hivi una habari kama Diamond ametoa muziki mpya, pale pale mentality inaanza kubadilika, unaanza kuwa na shauku, natamani niusikie muziki, natamani niusikie nini, natamani usikie nini. Ukisikia tu muziki, sikuwa na shauku hiyo.
Ndani ya siku yaani umesikia tu mara moja imepita sasa dakika 3 pa na wewe unaanza kutembea bora ni maisha magumu. Unaweza vipi? Kwani umesikia muda gani? Ah, nimesikia tu dakika moja tu pale. Kumbe uliweka andalio la moyo la kwanza kusikiliza na kutangazia mtoto. Anza kuweka andalio la kumkaribisha Mungu katika darasa lako. Anza kuweka andalio la kumkaribisha mwalimu katika darasa lako. Uwe na uhakika kwamba kila kitu utakachokifanya lazima kitafanikiwa.
Amina.
Yawezekana siku unayoumwa ndio siku mwalimu amekuja kukufundisha majibu ya mtihani. Si unanielewa? Si unanielewa? Si unanielewa? Halafu wewe ndio siku hiyo hauko makini. Yaani unasema, yaani unajua huyu teacher simuelewi. Wale wenzako bakibeta sipo. Yaani wako abane. Ya maliza siku zake asimchanganye. Halafu ndio siku hiyo hiyo. Halafu siku nakuja kwenye mtihani. Unaambiwa to elaborate 6 points of economic activities. Hivi alifundishaga activities gani? Ni kama vile alizisemaga bana. Unaanza sasa hasira zako zote unaanza kumalizia kwenye kizibo cha peni, kitatafunwa wewe, kitageuzwa cha cha. Yaani unaanza kukumbuka hizo point hazipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona kutangazia kwamba anza kuombea shule yako, anza kumwombea mwalimu anayeingia kwenye darasa, anza kuijua nafasi yako. Ikifika muda wa kusoma tunasoma, ikifika muda wa kuimba tunaimba, ikifika muda wa kucheza tunacheza. Biblia inasema kwamba walikuwa wanajua majira, kitu gani kifanyike. Tumeelewa? Ikifika muda wa kusali tunasali, kama hatutasali tena. Maana yake mwalimu anaingia darasani, anaweza kumwambia Bwana, naijua nafasi yako. Wewe ndio umenipa nafasi ya kuja hapa shuleni. Na kamata meza yangu, na kamata kiti changu, na kamata na ule ubao, na mkamata mwalimu fulani katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila roho itakayoinuka mahali hapa, mimi nakataa kwa jina la Yesu. Maana yake utaanza kuona Mungu anaanza. Amen. Tusimame. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Oh, ninamjua.
Ninamjua
Oh,
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Oh, aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, aliyeniokoa.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Oh, ninamjua,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaingia kwenye maombi, kama kuna mtu ana sadaka zake, nataka tuombe hapa, alafu tutakuja kuweka hapa mzee, tuombe ili turudi darasani sasa. Nena, naona sadaka yako imeandaa. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ibada ya leo.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ibada ya leo.
E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kibali cha leo ulichonipatia.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kibali cha leo ulichonipatia.
E Bwana Yesu, leo nimeandaa sadaka hii kama mwanzo mpya katika maisha yangu, katika kutembea na Wewe katika kutembea na wewe kila niendapo.
Ee Bwana Yesu, leo nimeandaa sadaka hii kama mwanzo katika maisha yangu, Katika kutembea Katika kutembea na wewe kila niendapo.
Ee Bwana Yesu, nipe neema tena, nipe kibali tena kupitia sadaka hii, naiambatanisha na damu yako, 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 neema yako ikasimame pamoja nami.
Ee Bwana Yesu, nipe neema tena, nipe kibali tena, kupitia sadaka hii naiambatanisha na damu yako, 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 neema yako ikasimame pamoja nami.
Amen.
Amen.
Sogeza sasa sadaka yako, wawekee muziki.
Are you ready to dance for the Lord? Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka niombe na wale wanasema natamani nimesikia Injili, natamani leo ikawa ni siku ya kuanza upya na Mungu nikiwa hapa shuleni, ya kwamba nilikuwepo hapa ila sikuijuaga nafasi yangu, ya kwamba sikuijuaga nafasi yangu. Kama uko mtu unataka utembee na Mungu kwa kuanza tena upya, unaweza kusogea hapa mbele, unaweza kusogea hapa mbele, sema natamani sasa nitongoe nafasi yangu nitembee na Mungu. Hata pia unatufuatilia kwa njia ya YouTube, kama liko jambo unatamani uanze na Mungu tena katika familia na watoto wako wakiwa wako shuleni, unaweza ukaomba nasi ukafuatana nasi katika sala hii, na Mungu ataachilia mpenyo, na Mungu ataachilia neema, na Mungu ataachilia kibali tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtu wa pekee sana na ni mtu wa thamani sana. Elewa hiyo ya kwamba usitake kujidharau. Maana yake kama wewe duniani haipo, si unaelewa hiyo? Yaani kama wewe duniani hayupo na wala hata kuwepo. Yaani kama wewe duniani hayupo na wala hata kuwepo. Kwa hiyo umefanya jambo la msingi sana na la busara la kumwambia Mungu natamani nianze upya. Maana yake kama ulikuwa shuleni una matendo yasiyofaa, una tabia mbaya, maana yake walimu wanatamani mpaka wengine wakutaka wanasema tukimfukuze, lakini baadaye wanakuhurumia kama wazazi kwamba tukimfukuza maisha yake yatakuwaje. Maana yake unaanza kubadilika kuanzia leo. Maana yake sio muda tena wa kulia kwamba sielewi, ni muda wa kumwambia Bwana, mwalimu fulani akija, nataka nikamwelewe sasa. Amen.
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 Amen. Unaweza ukabadilisha ukamwambia Bwana, natamani mwalimu aje nifundishe majibu ya mtihani. Si unanielewa? Si unanielewa? Maana yake anakuja, vitu unavyoviweka ndivyo unavyokutana navyo. Sema, ee Yesu, naja mbele zako, unanijua mimi ni mwenye dhambi.
Ee Yesu, naja mbele zako, unanijua mimi ni mwenye dhambi.
Ee Bwana Yesu, nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi na kufanya mambo mengi ya kukuchukiza.
Ee Bwana Yesu, nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi na kufanya mambo mengi ya kukuchukiza.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, naomba unitakase, naomba unirehemu, naomba unioshe kwa hisopo yako.
Ee Bwana Yesu, naomba unitakase, naomba unirehemu, naomba unioshe kwa hisopo yako.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, naja mbele zako, naja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, naja mbele zako, naja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, natamani unisamehe, maana Bwana sikuitambua nafasi yako nikiwa hapa shuleni, nikiwa hapa shuleni.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, natamani unisamehe, maana Bwana sikuitambua nafasi yako nikiwa hapa shuleni, nikiwa hapa shuleni.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase, unioshe kabisa kwa hisopo yako, nami nitakuwa safi, nami nitakuwa safi.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unitakase, nioshe kabisa kwa hisopo yako, nami nitakuwa safi, nami nitakuwa safi.
Nyosha sasa mikono yako juu, niombe na wewe, niombe na wewe.
Yehova, watoto wako wamenyanyua mikono yao juu. Tazama Bwana, wamegundua hawakuwa sawa. Nao Bwana wamekuja mbele zako, wanahitaji Bwana ukatembee nao, wanahitaji Bwana ukatembee nao, wanahitaji Bwana ukatembee nao. Bwana anakwenda kila kinyume na kila mapepo na kila mapepo na kila mapepo na kila mapepo yanayoweza kuwakamata na kuiondoa nafasi yako wakiwa hapa shuleni, wakiwa hapa shuleni. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila adui aliyekamata fikra zao, aliyekamata fikra zake, aliyekamata fikra zake, aliyekamata fikra zake, kwa damu ya Yesu, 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 wakatembee tena, wakatembee tena, wakatembee tena kwa utukufu wako Yesu. Amen. Sema, e Bwana Yesu, naambatanisha ardhi hii na ardhi ile ya Golgotha uliyosema imekwisha, imekwisha.
Ee Bwana Yesu, naambatanisha ardhi hii na ardhi ile ya Golgotha uliyosema imekwisha, imekwisha.
Ardhi hii niliyoikanyaga imebeba, imebeba ndoto zangu na vizazi vyangu.
Ardhi hii niliyoikanyaga imebeba, imebeba ndoto zangu na vizazi vyangu.
Ndoto zangu zinaweza zikafia mahali hapa na zikasimama mahali hapa.
Ndoto zangu zinaweza zikafia mahali hapa na zikasimama mahali hapa.
Ee Bwana Yesu, naikamata ardhi hii ya Kahurananga Sekondari kwa ajili yangu.
Ee Bwana Yesu, naikamata ardhi hii ya Kahurananga Sekondari kwa ajili yangu.
Ee Bwana Yesu, kila aina ya uadui wa giza kwenye ardhi hii ninaukataa kwa ajili yangu, kwa damu yako.
Ee Bwana Yesu, kila aina ya uadui wa giza kwenye ardhi hii ninaukataa kwa ajili yako, kwa damu yako.
Imeandikwa kila mahala kitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapeni kuwa miliki yenu.
Imeandikwa kila mahali nitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapeni kuwa miliki yenu.
Ee Bwana Yesu, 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 ninakanyaga, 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 ninakanyaga kuanzia leo nikiwa hapa, mapepo hayataniona, wachawi hawataniona, mizimu haitaniona, waganga hawataniona.
Ee Bwana Yesu, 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 nakanyaga, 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 nakanyaga kuanzia leo nikiwa hapa, mapepo hayataniona, wachawi hawataniona, mizimu haitaniona, waganga hawataniona.
Ardhi hii imekombolewa kwa sababu yangu, kwa sababu mimi ni kichwa, sio mkia tena, sio mkia tena.
Ardhi hii imekombolewa kwa damu yangu, kwa sababu mimi ni kichwa, sio mkia tena, sio mkia tena.
Hebu mwambie Bwana Yesu atakase ardhi hii kwa ajili yako. Endelea kuomba. Hebu omba mbele za Mungu, mwambie Bwana akatende, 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 akatende kwa ajili ya ardhi hii, akatende kwa ajili ya ardhi hii. Manake unapoikanyaga neema Mungu itasimama kwa ajili yako. Hata unaotazama unaweza ukaendelea kuomba kwa ajili ya ardhi ya wanaokanyaga watoto wako, wanaokanyaga watoto wako. Naweza ukaachilia damu ya Yesu, naweza ukaachilia damu ya Yesu, naweza ukaachilia.
Inuka nitakapokuwepo hapo Kahurananga.
Nitakayoinuka, nitakapokuwepo hapa Kahurananga.
Ee Bwana Yesu, naacha utiisho wako katika ardhi hii, katika ardhi hii, tukiwa na nikiwa kwenye ardhi hii, nitafundishwa, nitaelewa, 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 nitaelewa kila masomo, kila masomo nitakayofundishwa nitaelewa, nitaelewa.
Ee Bwana Yesu, naacha utiisho wako katika ardhi hii, katika ardhi hii, tukiwa na nikiwa kwenye ardhi hii, nitafundishwa, nitaelewa, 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 nitaelewa katika masomo, kila masomo nitakayofundishwa, nitaelewa, nitaelewa.
Ninawafunika walimu wetu kwa damu yako.
Ninawafunika walimu wetu kwa damu yako.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, useme nao, useme nasi kwa damu yako, kwa utukufu wako.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, useme nao, useme nasi kwa damu yako na utukufu wako.
Ee Bwana Yesu, asante kwa sababu utatenda kwa utukufu wako.
Ee Bwana Yesu, asante kwa sababu utatenda kwa utukufu wako.
Amen.
Amen.
Chapie Bwana Yesu makofi ya shukrani. Sema, ee Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Ee Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Utukufu wako ni wa kwako na enzi yako ni ya kwako hata milele.
Utukufu wako ni wa kwako na enzi yako ni ya kwako hata milele.
Nifunike kila hatua zangu ninaposoma, ninapofundishwa, ninapoomba na ninapoimba na ninaposhukuru, nikakuone wewe kwa
Nifunike kila hatua zangu ninaposoma, ninapofundishwa, ninapoomba, ninapoimba, ninaposhukuru, nikakuone wewe